Learn Swahili. Daily use Swahili to English phrases. Anakaa wapi? Where does she or he stay? Anakaa hapa. She is staying here. Kaa na mimi hapa. Stay here with me. Leo, today. Kesho, tomorrow. Na kila siku, and every day. Usiende mbali. Don't go away. Nakupenda. I
Learn Swahili. Present continuous tense. Wakati uliopo unaoendelea. Swahili to English. Ninakula. I am eating. Ninakula. I am eating. Ninapika. I am cooking. Ninapika. Ninasikiliza. I am listening. Ninasikiliza. Ninashangaa. I am wondering. Ninashangaa. Ninaishi hapa. I am living here. Ninaishi hapa. Learn Swahili. Present continuous tense. Wakati uliopo unaoendelea. Swahili to English. Ninakula. I am eating. Ninakula. I am eating. Ninapika. I am cooking. Ninapika. Ninasikiliza. I am listening. Ninasikiliza. Ninashangaa. I am wondering. Ninashangaa. Ninaishi hapa. I am living here. Ninaishi hapa. Present perfect. Wakati uliopo mtimilifu. Nimepokea. I have received. Nimetuma. I have sent. Nimekula. I have eaten. Nimeenda kazini. I have gone to work. Nimesafiri. I have traveled. Amemaliza. He or she has finished. Wamemuona. They have seen him or her. Unaweza ukatumia her, it's okay. Tumefanya. We have done. Tumefanya. Ameniambia. She or he has told me. Nimeuza simu yangu. I have sold my phone. Learn Swahili. Simple future. Wakati ujao. Nitakupigia or nitakuita. I will call you. Nitarudi. I will get back. Nitanunua bidhaa zako. I will buy your product.
Fanya miujiza kwa ajili yangu sasa, mwanamke alisema. The woman said. I can't, siwezi. The rich man answered. Mwanaume tajiri alijibu. You must promise to love me first. Lazima uniahidi kunipenda kwanza. You must leave your husband and come to me. Lazima umwache mume wako na uje kwangu. Then I will make wonderful miracles for you. Kisha nitafanya miujiza ya kushangaza kwa ajili yako. The woman said nothing. Mwanamke hakusema kitu. The rich man went away. Na mwanaume tajiri alienda. That night, usiku ule, Mwanaume masikini alichelewa kuja nyumbani. The poor man came home late. He was tired and hungry. Alikuwa na njaa na
Love Story Part 2. Uko wapi mkufu wako wa dhahabu? Where is your gold necklace? Ziko wapi pete zako za dhahabu? Where are your gold rings? Kwa nini mume wako hakupatii hivyo? Why doesn't your husband give you those? Akafungua sanduku na kumwonyesha baadhi ya vito vya dhahabu. He opened a box and showed her some gold jewelry. Tazama hivi. Look at this. Mtalakie mume wako kisha uolewe na mimi. Divorce your husband and marry me. Nitakupa hivi vyote. I will give all this to you.